Usiishi kienyeji. Mbinu ya nne aliyoitumia Yesu kutoboa, ijaribu na wewe utoboe. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kila kona ya dunia hii, Yesu anajulikana. Tena anajulikana kwa wanaomkubali na wasiomkubali. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu hakuishi kienyeji. Kuishi kienyeji maana yake ni kuishi maisha ya business as usual. Maisha ya sisi tunafanyaga hivi, hatufanyi hivyo. Unaishi kwa za kuambiwa tu bila kuchanganya na za kwako. Ajabu sana. Au tuseme ni maisha ya wengi wape, bendera hufuata upepo. Unafanya kazi ya uvuvi kwa sababu baba yako alikuwa mvuvi. Na mwanao atakuwa mvuvi. Mnaitwa ukoo wa wavuvi hadi huruma. Yesu angekubali kuishi kienyeji, angekufa ni fundi seremala kwa sababu baba yake alikuwa fundi seremala. Lakini alikataa. Kwanza aliondoka kwao bado mdogo. Hakusubiri kuotea ndevu nyumbani, bila kutoka kwenu huwezi kukua. Unakuwaje na wakati unakula bure? Mchungaji Mgogo anasema kama unakaa kwenu na umri umekwenda na wala haununui hata chumvi, huna tofauti na paka. Bora hata paka anakula panya waharibifu. Hata kuamini hauna akili kwa sababu walimu wako wamekwambia huna akili ni kuishi kienyeji. Hivi kama akili ni nywele na kila mtu na zake, kwa nini ukubali huna akili na wakati nywele unazo? Cha ajabu aliyekuambia huna akili hakulishi. Maisha ya kienyeji bwana, mtu unajilisha mwaka mzima mfululizo bila kuomba halafu unajiona mnyonge asiye na akili. Unafeli sana ujue. Ndo yale yale ya kuogopa kuoa mwanamke aliyesoma sana kwamba atakudharau. Hayo ni mawazo ya kienyeji. Unaishi maisha ya kimaskini, kisa unaogopa kuoa mwenye pesa. Eti atakudharau. Hivi, kuna mtu alikufa kwa sababu ya kudharauliwa? Achana na fikra za kienyeji, tafuta mke mwenye mawe walau mwanze pazuri. Kwanza umri umekwenda. Halafu unakomaa kutafuta maskini mwenzako. Hii haikubaliki. Maskini tafuta tajiri na tajiri tafuta maskini, tubalansi maisha bwana. Hata kuogopa kusoma sana kwamba utakosa mume ni kuishi kienyeji. Hebu soma uone kama utakosa mume. Ni wanaume wa kienyeji tu ndio wanaogopa kuoa wasomi. Wajanja wanasomesha kabisa wake zao wawe juu sana. Nimesema wanasomesha wake zao sio wachumba zao. Kusomesha mchumba yataka moyo, lakini kama unaweza fanya hivyo mkuu. Lakini hata wewe binti unayogopa kusoma sana kwamba utakosa mume, nani alisema maisha lazima uolewe? Eti kuolewa ni bahati, nani kasema? Basi kama kuolewa ni bahati, basi kuoa ni balaa. Masuala ya ndoa ya kufanye ukaishi kienyeji. Kwani Yesu alimuoa nani? Mbona aliishi fresh tu na watu kibao wanatamani maisha yake? Toka kwenye cave ya Plato uone utamu wa mambo. Toka mafichoni ubadilishe mambo ufaidi. Kataa taratibu zinazokunyima tija. Hata Yesu alifanya kazi siku ya Sabato, wenyeji wakashangaa. Akawaambia tulizeni mpira. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Lakini si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Maana yake ni kwamba maisha ya kienyeji yasikuzuie kufanya mambo yenye tija. Tuwe kama Nyerere. Pamoja na Ukristo wake alifanywa dua za nguvu na Waislamu kipindi cha kutafuta uhuru wa Tanganyika. Tena kati ya watu mashuhuri waliomfanya dua ni Sheikh Ramia wa Bagamoyo. Nyerere alivyofika kwa Sheikh aliambiwa aungane na Waislamu kufunga na yeye akafunga hadi kichwa kikamuuma. Alivyofuturu kikapona. Leo mwambie mlokole swafi akafanyiwe dua na Sheikh uone kama hajakwambia ushindwe. Mwambie Muislamu swafi akapige magoti akaombewe na mchungaji uone mshtuko wake.
Hata kuacha kufanya mambo mema kwa kuogopa rafiki zako walevi watakuonaje ni kuishi kienyeji. Badilika. Unachelewa sana ujue, tenda maajabu. Umeng'ang'ania kufanya kazi za chini kwa sababu baba zako walifanya kazi hizo za chini. Kwamba maji hufuata mkondo, unawaenzi? Huo ni ugonjwa. Wakati mwingine sio lazima tufuate mkondo wa maji hasa kama unakuelekea siko. Tuwe kama Yesu. Ilifikia kipindi akasema, mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Soma Luka 8 mstari wa 21. Yawezekana ulizaliwa kwa mkuu wa wilaya lakini umeng'ang'ania udereva maroli kisa baba yako alikuwa dereva wa fuso. Huko ni kutenda wema for nothing. Amka ukachukua kiti chako cha ukuu wa wilaya wewe. Acha kung'ang'ania nyota ya baba yako. Baba aliendesha fuso kwa sababu ndiyo fuso aliyoiona wakati huo. Using'ang'anie fuso baba yako ukafa maskini. Hebu niambie, mtoto wa fundi saa za disco angesomea ufundi saa leo angetengeneza saa za nani? Unaogopa kujenga nyumba kijijini kwenu kwamba watakuroga, bogas kabisa. Jenga wewe, hakuna atakayeishi milele. Hata huyo atakayekuroga na yeye atakufa. Kwanza unajiita mfuasi wa Yesu alafu unaogopa kurogwa. Kweli si kila aitaye Bwana Bwana ana mpango wa kwenda mbinguni. Sikia, una pesa nyingi lakini unavaa hovyo, unakula hovyo, unalala hovyo, unasomesha watoto wako katika shule za hovyo, na unaonekana mtu wa hovyo hovyo. Kisa tu watu wasijue kama una pesa. Eti unaishi simple. Huko sio kuishi simple, huko ni kuishi kienyeji. Tujifunze kutoka kwa Yesu. Ya kale yamepita tazama. Yamekuwa mapya, haleluya. Yesu alikataa kuishi maisha ya jino kwa jino. Maisha niguse ninuke, maisha kunizingua tunazinguana. Akaishi maisha ya samehe 7 mara 70. Maisha ya akikunasa kibao shavu la kushoto, mgeuzie na la kulia akunase tena. Washenzi wote wakamshangaa. Yesu hakuishia hapo tu. Alikula na washenzi pia. Akanywa na washenzi, akawatetea wazinzi na kuwafia washenzi. Enzi zile wazinzi walipigwa mawe lakini Yesu akasema hiyo haikubaliki. Akawaambia kama kuna mtu hajawahi kuzini basi awe wa kwanza kumpiga mawe yule mwanamke mzinzi. Watu wote waliondoka kimya kimya wakiashiria kwamba na wao ni wazinzi. Ashum siku hiyo unamuona na bibi wako naye anaondoka kimya kimya. Na wakati alikwambia hajawahi kuzini. Ndiyo maana huwa nasema kuna maswali mengine sio ya kumuuliza bibi wako, ataishia kukudanganya ufe bure. Tunamuuliza bibi wako wewe ni mpenzi wake wangapi? Shame on you. Hapa kama sikutafuta kifu ni nini? Yesu hakufanya mambo kienyeji ndio maana alionekana mtu wa ajabu sana. Hebu piga picha. Mtihani wa samehe 7 mara 70 ulivyo mgumu lakini Yesu aliushinda. Pamoja na wale washenzi kumtundika msalabani, kumtemea makohozi, kumvua nguo, lakini bado akamwambia dingi yake awasamee maana hawajui walitendalo. Tena nasema samehe 7 mara 70. Yaani leo anachiti unamsamehe. Kesho anachiti tena unamsamehe. Anachiti anachiti, anachiti unamsamehe. Lo, kweli ni mtihani mgumu sana. Bila kushinda huu mtihani ndugu yangu hutoboi, iwe kwenye ndoa, kazi, biashara na kadhalika. Pamoja na kuwa mwana wa Mungu, Yesu aliwaosha miguu wanafunzi wake. Simoni Petro alikataa maana sio utamaduni wao, ngoja tusome kidogo. Kisha akatia maji katika bakuli. Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kila kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, "Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?" Yesu akajibu akamwambia, "Nifanyalo wewe hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye." Petro akamwambia, "Wewe hutanitawadha miguu kamwe." Yesu akamwambia, "Kama nisipokutawadha huna shirika nami." Baadaye Simoni Petro alikubali. Ilikuwa ngumu sana kwa sababu aliishi kienyeji.
Mungu atuepushe na dhambi ya kuishi kienyeji, maana hata kumwona Mungu kama katili sana. Muuaji, asiyekuwa na huruma ni kuishi kienyeji. Inatokea ajali mbaya, inaua watu wote, unasema ni mpango wa Mungu. Aliyenusurika kwenye ajali hiyo, anasema machale alimcheza. Kwa fikra kama hizo bro, huwezi kutoboa. Yesu alitoboa kwa sababu alikuja na mtazamo chanya kuhusu Mungu. Alifundisha watu wamwone Mungu kama pendo, watu wafurahie uumbaji wa Mungu, watu wafurahie dunia, wasitukane dunia kwamba imeoza. Maisha sio mapambano. Maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wanapambana wanajeshi. Msimuogope Mungu, mpendeni Mungu. Ukifanya ya Mungu, Mungu atafanya yako. Ukifanya ya shetani, shetani atafanya yako. Mungu na shetani hawaingiliani. Muamini Mungu lakini mfunge ngamia wako vizuri ili asije shetani asimuibe. Acha kuishi kienyeji ufanikiwe. Mafanikio hayaji kwa watu dhaifu. Watu dhaifu ni wale wanaoishi kienyeji. Utajuaje kama unaishi kienyeji au la? Kipimo ni jamii. Jamii inapokuwa na mtu wa kawaida sana atambua unaishi kienyeji sana. Ukiwa tofauti tu jamii itajua. Kuna wakati itakuona chizi. Nuhu alionekana chizi pale alipoanza kujenga safina kiangazi, tena jangwani. Daudi alionekana mlevi alipokwenda kupigana na Goliati akiwa na manati. Unahitaji ukichaa ili kuacha kuishi kienyeji, lakini unahitaji ukichaa kufanya mambo yenye tija, alisema Thomas Sankara. Lipa shilingi 10,000 kwa hadi kopya kila kitabu. Piga namba hii 0753690907. Vitabu vyenyewe hivi hapa: 1. Ukombozi wa fikra. 2. Maisha ni kutafuta sio kutafutana. 3. Ukombozi wa fikra za Mwafrika. 4. Viongozi wanaoishi baada ya kufa. 5. Wasomi huru gerezani. Wako ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.